Si walazimishi, nazungumzia utu, na mpumbavu atajitokeza tu kunipinga. Juzi nilifurahi sana kumuona Harmonize jana, nimeona Harmonize safi. Inatakiwa iwe hivyo, inatakiwa iwe hivyo ndugu zangu, lazima uitengeneze kesho yako. Usiamini kwamba wewe ni mkubwa sana au ustahili kuja kuzika au tuna ile Michael Jackson kuonekana onekana na watu staki. Njoo kwenye maziko zika, au ungekuja pale leaders ukaaga ukaondoka zako, ustaa unabaki pale pale, hauwezi kupotea kwa siku moja. Wasanii wa Bongo Movie wanajitoa sana kwa wasanii wa Bongo Flava, wanajitoa kwenye misiba yao, wanashirikiana nao. Mkianza kutengeneza ile kati ile, hamwezi kutengeneza industry. Industry inatengenezwa kwa umoja, lazima tushangiliane. Tukishashangiliana hivi, akifanya mwanamuziki wa kike vizuri huku tunamshangilia Bongo Movie wote, ameweza. Ndio maana ya umoja. Umoja hauji tu eti kwa sababu mtu fulani anafanya vizuri, lazima ashangiliwe mpaka na wenzake wanaofanya naye vizuri kwa pamoja. Kwa hiyo ndio maana nimelisema hivi kwamba wasanii wa Bongo Flava wanatakiwa wabadilishe, isiwe flava tu ya jukwani, iwe flava mpaka kwenye jamii. Na hilo nalisema hadharani. Akatokea kampuuzi kamoja hivi katajibu, kakijibu katajibiwa kwamba haka nako kapuuzi haka akajatokea. Maana nimesema inawezekana wenyewe wenzetu wana mkataba na Mwenyezi Mungu hawatakufa, na niwaombe tu wasanii wa Bongo Movie wasikate tamaa anapotokea msanii wa Bongo Flava limetokea tatizo, aiza mtoto kutokwenda kulipiza. Tuishi kwa ajili ya malipizo. Biblia imesema usiishi kwa ajili ya kulipiza, na Waislamu wenzetu wanasema sisi litakalotokea twende, msiache, twendeni. Aibu wataona wao. Sisi ukitokea msiba tena tuwe vielele kweli kweli. Bongo Movie muwe vielele vile vile, jamani, nani wa Bongo Flava kafiwa, twendeni. Watabadilika tu, ni kama watoto. Mtoto sio lazima umchape, hata ukimnunia anajua baba mwenye nyumba kafanyaje, kanuna.
Mkoa wa Dar es Salaam yuko hapa umemuona kwa ajili ya chama wako wa msiba huu. Hii inamaanisha ni kwamba serikali yetu ipo karibu sana. Neno lako ni lipi kwa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na awamu ya sita?
Kwanza tumshukuru Dr. Samia kwa kutupa salamu za pole. Industry lazima ijivunie hiyo. Mheshimiwa Rais, kama mmeona kwenye ma Instagram, kwenye Twitter, katwiti leo kuipa pole industry ya filamu. Hii inaonyesha nini? Inaonyesha ukubwa wa industry ya filamu. Niliwahi kusema kila nyumba ya Mtanzania ina msanii mmoja wa filamu. Huwezi amini. Kila nyumba ya Mtanzania ina msanii mmoja wa filamu. Kataa kubali. Ikifika jioni hapa kila mmoja anaingia kwenye TV zake, vingamuzi vyake, anamwangalia msanii wa filamu. Kwa hiyo nini maana yake? Sisi ni package. Tuna wingi wa watu. Siku tu Mungu akitubariki tukajitambua zaidi tutafika mbali. Na tutaenda huko ma Netflix sijui manini. Ni kwa sababu tu bado tunacheza ule mchezo kula mpatishie baba. Lakini siku tukijitambua tutafika mbali kwa sababu industry yetu iko mbali. Ukienda Rwanda, ukienda Kenya, ukienda Uganda, ukienda Burundi, ukizungumzia industry ya filamu ni kubwa mno. Umeshanielewa? Ni kubwa mno. Na sasa hivi Dr. Samia anaipeleka kimataifa zaidi. Kesho kutwa, kesho tunaenda tunazindua filamu ya Korea hapa. Amazing nani, Amazing nini? Amazing Tanzania. Sasa unaona jinsi gani tuna wageni hapa wanakuja. Anakuja waziri kutoka China kuja kuzindua. Yaani unaona jinsi gani anakuja kuzindua filamu. Kwa hiyo si wakubwa, na si wakubwa na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Umeona wasanii wakiwa wameungana kwa wingi kwa siku tatu mfululizo, kiwanda cha filamu kimesimama, hakuna production yoyote, wote wameungana kwa pamoja kwa ajili ya kwenda kumsindikiza Grace Mapunda baba yake wa Kesi. Unaichukuliaje hii siku ya leo kwa wasanii wote walioshiriki hapa? Neno lako kwa sababu mara nyingi watu wanalipokea na kulifanyia kazi. Una kauli ambayo Mungu amekupa na ina nguvu kuwafikia watu ambao hata kama hataki kuja kwenye msiba, akisikia Steve amesema anaweza kushawishika. Tumia kauli yako.
Nataka tuseme tunaishi alafu tunapotea. Tunakaa alafu tunainuka alafu tunalala. Umejitayarishaje kwenye kulala? Utawekewa mto, atakaye kuwekea mto nani? Umejitayarishaje kwenye kulala? Utachimbiwa kaburi litatengenezewa na nani? Ishi vizuri na watu. Kiburi hakina maana. Kiburi kina dakika tu. Maisha yetu sisi, pumzi ni neno tu. Anapumua huyo. Unaweza kuamka asubuhi, unaweza kutoka hapa kaambiwa bwana tulikuwa naye hapa. Kwa hiyo jambo la pumzi ni la Mungu. Acha kiburi.
Hakina thamani kwa kuheshimu watu, penda watu, thamini watu, jitathmini kila unapopiga hatua, fanya unajitathmini nini ulikotoka na unapokwenda. Na zaidi tukimbiliane kwenye matatizo, tusisubiri watu wafe. Hata wanapokuwa mahospitalini kule wanaumwa, tukusanyike hivi hivi, tunaweza tukaokoa maisha ya mtu kabla hata hajaenda wapi kaburini. Inawezekana yule mtu alikuwa anataka faraja tu ya kuona ona, kumbe na watu huko hospitali akapona. Kwa hiyo tuitengene faraja, inatengenezwa. Asanteni sana.